Basi baada ya kufahamu faida tofauti za AC pamoja na feni, tuweze kuangalia madhara ama tunasema hasara ambazo mtumiaji anaweza akazipata pindi ambapo anatumia feni ama AC. Moja ya hasara kubwa kabisa ni kuingia katika hali ya gharama, kulipia umeme na vitu kama hivyo, hasa zaidi kwa upande ule wa AC, kwa sababu AC inatumia moto mkubwa zaidi na nguvu kubwa zaidi katika hali ya kuhakikisha kwamba inapooza ama inaleta ubaridi katika nyumba. Lakini pia hata feni pia inategemea na aina ya feni. Kuna nyingine zinachukua moto mkubwa sana, kuna nyingine zinachukua moto wa kawaida. Kiujumla tunasema gharama za umeme, lakini pia husababisha ukavu machoni na kwenye ngozi, kwa sababu hewa ambayo inakuwa ikizalishwa katika feni ama katika AC inamfanya mtu muda wote kuwa mkavu, ama tunasema asijisikie ile hali ya kuweza kuwa na unyevunyevu katika ngozi yake. Inaweza ikawa ni jasho ama inaweza ikawa ni unyevunyevu ambao unatengenezwa tu kwenye ngozi kwa ajili ya kuilinda ngozi isibabuke ama isikauke kiasi ambacho ngozi inaweza ikachanika yenyewe. Lakini pia husababisha maumivu ya misuli, hasa pale ambapo unakuwa umewasha kwa muda mrefu sana alafu umekaa katika mazingira hayo kwa muda mrefu sana. Kutokana na ubaridi ule unaweza ukakupelekea maumivu ya misuli, na hii ni kwa sababu ya kukaa kwenye ubaridi ambao unakuwa ni wa kutengenezwa ambao hauendani na mazingira yaliyopo. Lakini pia husababisha usumbufu kwa watu ambao wanakuwa na allergy zaidi zaidi. Kuna wale watu ambao wanakuwa na allergy na masuala mazima ya vumbi ama vitu ambavyo vinaweza vikawa vinasambaa kwa njia ya pollen ama tunasema ungaunga. Ni kwamba unapokuwa umewasha feni ama AC, basi mazingira hayo kama vumbi itatimka ama kama feni itapuliza moja kwa moja, inaweza ikasababisha vumbi lile kusambaa ama tunasema vumbi lile kuweza kutimuliwa ndani ya nyumba, na mtu huyu kama ana allergy na vumbi ama ana allergy na mazingira hayo akaathirika zaidi kutokana na allergy ambayo alionayo. Ndio maana unashauriwa sana unapokuwa na feni ama unapokuwa na AC ndani, hakikisha pia mazingira yako ya usafi basi yako vizuri. Hakikisha unafanya usafi wa kutosha ili uweze kuzuia matatizo haya ama tunasema mambo kama haya ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini pia inaweza ikasababisha kutokwa na majimaji maeneo ya puani. Sasa pale mwili wako unapokuwa wa moto sana ama tunasema unakuwa umechemka sana katika mwili wako, ni kwamba unapokutana pia na ubaridi inatengeneza mazingira ya kuwa na unyevunyevu mwingi ama tunasema majimaji mengi sana puani. Haya yanakuwa sio mafua ama tunasema sio makamasi moja kwa moja, lakini inakuwa ni majimaji ambayo yatakuwa yakikuletea usumbufu ama tunasema kutoka mara kwa mara. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu ya kwamba unapotumia AC ama feni pia kunakuwa na hasara zake licha ya kuwepo kwa faida. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni DMendTV. Binya subscribe button, share, like, comment. Kipindi hewani ilikuwa ni Nyumba. Tukutane katika kipindi kingine.